E bwana, mambo vipi mtazamaji wangu wa nguvu kabisa, nikukaribishe wewe ambaye siku zote uko pamoja na mimi kuhakikisha kwamba tunasongesha gurudumu hili hapa la kuweza kutambua vitu gani ambavyo mastaa wote Afrika wanavifanya, lakini pia na duniani kote. So unachotakiwa kukifanya ni kitu kimoja tu, ni kuweza kusubscribe, lakini pia kuhakikisha kwamba una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Bana, unaambiwa kabisa asikwambie mtu, kusema za ukweli mambo ni mengi sana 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 by the way, lakini pia muda vile vile ni mchache sana kwa sababu tunajua kabisa muda always hautoshagi, na ukitosha basi unakuwa kuna vitu vingine umeweza kuviacha viendelee, lakini wewe uendelee na mambo mengine, na hiko ndio kitu ambacho kinaweza kukufanya wewe kama wewe uweze kutumia muda wako vizuri, kwamba ujigawe, yani ujigawe huku na huku. Hapo ndipo ambapo utaweza kufika pale ambapo wewe kama wewe ama watu wengi wameshindwa kufika. So TanashaDonna Oketch bwana ni mtu ambaye siku zote tunamuona ni mtu ambaye hakubali kushindwa hata siku moja. Yani TanashaDonna Oketch anajaribu kutumia kila mbinu kuhakikisha kwamba na yeye anakuwa juu kuliko vile watu ambavyo yeye wao kama wao wamekuwa wakikutoamini kwamba anaweza kuwa juu at all the time, lakini yeye kama yeye anataka kuprove what wrong kwamba yeye anaweza na anaweza pia kufanya kazi na msanii yoyote, kwa sababu TanashaDonna Oketch ni moja kati ya watu ambao kusema za ukweli wana mafanikio makubwa na wanaweza kufanya kazi na msanii yoyote. So bwana, jana kupitia Instagram yake aliweza kuachia kiclip video akiwa anacheza, lakini ile clip ilianza kuonekana na sauti ya Khaligraph Jones, Baba Jones OG, Baba Jones OG, ye Khaligraph, msanii mkubwa sana wa hip hop kutoka kipande cha Kenya, ambapo tunajua kabisa mabalaa ya Khaligraph ni noma sana, jinsi gani ambavyo anafanyaga all the time. So TanashaDonna Oketch akaonekana kabisa ana nyimbo na Khaligraph Jones, ambao nyimbo hiyo hapo ni noma sana kusema za ukweli. Yani unaona tu kabisa bana, hii kweli ni nyimbo, kwa sababu tuliona kidogo TanashaDonna Oketch aliingia kidogo katika ile nyimbo, ambayo TanashaDonna Oketch aliambatanisha clip hiyo hapo na caption ambayo ilikuwa inasema kwamba yeah, yoti kuiretante for your love, asante sana. Akiendelea kusema kwamba for your love, asante sana, kwamba kwa mapenzi yenu asanteni sana. One of my favorite track on Donna Taylor EP, hands down, back to when Ride Fight Khaligraph, kwamba hiyo nyimbo bwana inaitwa Ride ambayo amemshirikisha Khaligraph Jones, ambapo akasema was trending number 1 on Audiomack Africa without an official release, kwamba nyimbo hii hapa ameweza kuiachia bila official release, lakini akasema good music sells itself, never forced anywhere, demand on this video imekuwa high, sijui after na wewe ni release hii. Umeona kwamba akasema baada hii na wewe sijui ni release hii hapa, akaweka alama ya kuuliza hapo, akasema plus my teddy bear Nasib Junior has decided he gotta be part of my video. Jamani, got this cute t-shirt from Frima. Alafu hapa chini bana Khaligraph Jones aliweza kuweka fire, alafu akasema that song gotta give them a video for that. Alafu Walpashishi hapa akaja akasema bebe. E bana, tunaona kabisa vitu ambavyo amekuwa akivifanya TanashaDonna Oketch, kusema za ukweli ni vitu ambavyo ni vikubwa sana. Kwa sababu tunaona kabisa ni jinsi gani ambapo eti mtu anaweza kutrend na audio ambayo hata hajaitangaza hivyo, yani hajaifanyia promo, hajaifanyia lolote, lakini tunaona tu kwamba inaendelea kufanya gudi, lakini huko ye mwenyewe kama ye mwenyewe Akiendelea kufanya vipromotion vya hapa na pale. Kusema za ukweli, huo ni uzito mkubwa sana na kitu hiko hapo tunaweza tukamwambia kwamba ni kitu ambacho kinaonyesha kabisa Tanasha Donna Oketch ni mtu ambaye kusema za ukweli amekuwa na anahitaji kila aina ya sifa, kwa sababu ni wasanii wachache sana ambao wangeweza kufanya kitu kama hicho hapo, kwa sababu tunajua kabisa wasanii wengi wamekuwa wakifanya vitu ambavyo visingeweza kuwafikisha pale alipo, lakini Tanasha Donna Oketch tunaona akifanya vitu vikubwa sana. Lakini pia lazima ujue kwamba Tanasha Donna Oketch ni one of the female ambaye amekuwa na akili sana, kwa sababu ukiona watu kama mpaka kina Khaligraph wanakukubali, wanafanya na wewe kazi, ujue bana hicho sio kitu kidogo hata kidogo, bali ujue tu kwamba ni mtu ambaye wewe kama wewe umeweza kubarikiwa, umeweza kufika pale ambapo kusema za ukweli watu wengi wameweza kukukubali, kwa sababu unaweza ukafanya kazi nzuri sana lakini watu wasione wala watu wasi appreciate kile ambacho umekuwa ukikifanya, kwa sababu watu ndio matajiri wako, watu ndio bosi zako. Kwa hiyo wao kama wao wakikupitisha na wakaona kabisa wewe kama wewe una kila sababu ya kuweza kupendwa, basi lazima upendwe na lazima uwe wa moto sana. Lakini watu wakikataa wakisema Tanasha Donna Oketch bwana hafai, basi lazima uwe haufai. Lakini kwa upande wa Tanasha Donna Oketch tumeona watu wameweza kumpokea vizuri sana na kila mmoja amekuwa akimpenda sana Tanasha Donna Oketch kwa kile kitu ambacho kimekuwa kikihappen day after day. So kitu hiko hapo tu nikwambie kwamba ni kitu kizuri by the way na hakijawahi kutokea. So Tanasha Donna Oketch ni one of the female ambao kusema za ukweli mpaka sasa hivi wamekuwa wakifanya vyema sana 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 katika kipande cha Afrika kwa sababu ya juhudi zake. First of all ni kwa sababu ya juhudi zake, ya mambo mengine ndio yanakuwepo, lakini juhudi ndio kitu cha msingi na ndio kitu cha kwanza ambacho Tanasha Donna Oketch ndio kimekuwa kikimsaidia katika mambo yake. So kitu hicho hapo bana usikichukulie poa hata kidogo, ni kitu ambacho ni cha kujivunia sana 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 kwa Tanasha Donna Oketch, kwa sababu watu wengi walipenda ama walidhani kwamba ni kitu ambacho mtu yote anaweza kukifanya by the way, lakini this time tunaona kwa Tanasha Donna Oketch ni only female ambaye amekuwa akiweza kitu ambacho amekuwa akikifanya. So Tanasha Donna Oketch tunaweza kusema kabisa ni one of the most girl ambaye kwa sasa hivi amekuwa akikimbiza kinoma noma katika kipande hiki hapa cha Afrika, kwa sababu vitu anavyovifanya kusema vya ukweli ni liti, vitu anavyovifanya ni vikubwa sana, na kila mtu akiwa na appreciate kile ambacho anakifanya Tanasha Donna Oketch. So tutegemee ngoma hiyo hapo iweze kubili release na Khaligraph Jones, ambayo tunajua kabisa Baba Jones ni kitu gani ambacho anakifanya. Respect the OG, respect the OG. Bwana mtazamaji wangu, naomba drop comment yako hapo chini, so niambie kitu gani ambacho kinaweza kubamba kabisa au kitu gani ambacho unahisi kabisa kitakuja kutoka katika balaa hilo hapo la Tanasha Donna Oketch na Khaligraph Jones. Lakini pia usisahau kusubscribe na kutani on notification yako ili wa kwanza kupata habari zetu.